Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mnipee nafasi ya kipekee niinue jina ya Bwana zaidi ya majina yote, kwa sababu nani angejua kwamba siku moja rais ya Jamhuri ya Kenya angekaa na sisi hapa siku mzima. Sisi tulikuwa tukiandamana, sisi tulikuwa ni watu wa kulialia, lakini huyo Mungu akaongea na rais. Rais, ulivyoita baba haikukuwa ni fikara yako, ni Mungu alituma malaika akakwambia baba alikuwa baba yako kwa ODM, usimwache nje na watoto wake. Ukamuita, sasa nchi inaenda vizuri. Ulikuwa na hasira ingine, sijui ilikuwa inatoka wapi, lakini tangia ukae na baba hauna hasira, unacheka na maendeleo inaenda mbele. Tunaombea Mungu azidi kukupea hekima ili uendeze hii nchi, ili wananchi wasikie vizuri ukiwa uongozini. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza, ile barabara ulisema inatoka Bondo, inatoka Kababu iende Bondo, Pinyoyie, Adera mpaka Utu. Hiyo ndio barabara itatuunganisha na watu wa Nyatike na watu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, sisi kama jamii ya Migori tungependa umalize ile headquarter ya Migori ili ulale hapa kwetu ili tupate baraka. Umelala sana Homa Bay, umelala Kisumu, umelala Siaya, ile nyumba iishe ili jioni tukuongeleshe, kwa sababu hata katika Biblia kuna jamaa alilala, kuna nabii mmoja alilala kwa jamaa fulani, baadaye asubuhi akapata baraka. Sisi pia baraka yetu itakaa siku ile utalala hapa Migori, tuongee na wewe na vitu ziende sawa sawa. Mimi nataka nikuombe hivi, Mheshimiwa Rais, ukifanya affirmative action kwa project, vijana wetu pia waajiriwe kwa polisi, kwa sababu wao ndio walikuwa wakiandamana. Wakati watu wengine wanapata 50, tupe watu 200 ili tuwaingize kwa polisi, waandamanaji wote wakuwe na uniform, wasikuje kwa barabara. Ukiwafikiria hapo pia usisahau wastaafu chiefs, former councillors, former MCAs.